Wanaharakati wanawake kutoka hapa nchini Tanzania pamoja na mataifa mbalimbali ndani na nje ya Afrika wameendelea na tafakuri ya miaka 30 ya TGNP na tapo la ukombozi wa wanawake ndani na nje ya Tanzania kwa kumulika mafanikio na changamoto zake na kuja mikakati itakayokuwa mwarobaini katika kutatua changamoto hizo, ambapo Helen Kijobi Simba, mkurugenzi mstaafu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, amesema kuwa TGNP imetoa mchango mkubwa katika kupaza sauti kupigania haki za watu wenye ulemavu, hivyo mashirika mbalimbali yafanye kazi kwa kuwafikia wananchi na si kujinufaisha wao.
Kwa miaka 30 ya TGNP kuna mambo mengi sana yamefanyika kwa makundi maalum, hasa kwenye maeneo ya ile fursa ya wao kupata nafasi ya kuongea, kueleza mahitaji yao na hata kufuatilia mahitaji yao. Na unajua TGNP kuna wakati imeendesha mtandao ukifahamika kama FEMACT, na mtandao wa FEMACT umeinua mtandao mkubwa wa Mkuki ambao huo nao umekuwa unaangalia haki za makundi mbalimbali na kuvunja, yani kusimamia ukatili wa kijinsia ambao pia umekuwa ukitendeka sana kwa watu ambao au makundi maalum, watu ambao kwa mfano wenye ulemavu wa viungo, wenye ulemavu wa kusikia, na wote hao wameweza kuinuliwa. Ingawaje wakati mwingine kunakuwa na changamoto, unakuta wanasahaulika hasa kwenye mambo ya tafsiri na nini, lakini mara nyingi imekuwa ni jambo la kukumbusha, na ukiangalia kuna vitu kama hivyo sasa hivi hata kwenye vyombo vya habari unakuta hivyo, kwa sababu pia ni harakati hizo ambazo zimekuwa zikiwatambua hawa makundi.
Kwa upande wake, Richard Mabara, miongoni mwa waasisi wa mtandao wa jinsia, amesema kuwa wanawake na vijana wanapaswa kupewa nafasi ya kupaza sauti zao, hata vyombo vya habari vina wajibu wa kupaza sauti za wanawake.
Moto kabisa kwa vyombo vya habari jinsi ya kubeba sauti ya wananchi, kwa sababu wao wana mengi ya kusema, wao wanaweza kaboresha sera, wanaweza kufanya vitu vingi sana wakipewa nafasi. Na katika hilo wanawake hasa na vijana hasa ndio makundi mawili ambayo hawapewi nafasi ya kutosha.
Aidha, baadhi ya kina mama wenye ulemavu Jasmine John Milanzi kutoka Sauti ya Wanawake wenye Ulemavu Tanzania pamoja na Ashura Sadiki Mwinyi Mvua wamesema kuwa TGNP imekuwa mstari wa mbele katika kuwajengea uwezo sambamba na kuwashirikisha katika mapambano ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Shukuru TGNP, tangu tumeanzisha taasisi zetu, wao walikuwa tayari huu mtandao tayari umeshaanzishwa. Kwa kutushirikisha kwao, kwa kutupa semina mbalimbali na kushiriki, imetufanya kujiamini zaidi na imetufanya kutuongezea uwezo wa kufanya kujiamini na kutufanya tusiwe wanyonge. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru, tumejitambua, tunafanya shughuli zetu. Yaani yale mambo ya ukatili ukatili na si kwa sasa hivi ametupa ujasiri, lakini watu wakubwa ambao wametufanya tufikie hapo ni TGNP.
Mambo ni mengi kwa kweli, tunawashukuru TGNP kwa ushiriki, wanatushirikisha vizuri watu wenye ulemavu kwenye vyama, makundi. Tunashukuru sana, na sisi pia ni wanaharakati. Huwa tunaenda mikoani pia kupinga ukatili wa kijinsia, na wao pia wanatupa support zao. Tunashukuru kwa hilo.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.